Hii mvua au jasho?
Mvua na jasho. Sababu ilianza mvua ikafuata jasho. Yes, ipo Yanga, sisi tupo kwenye mvua, kwenye jua.
Ubora wa Yanga Princess leo ulikuwa wapi? Tumeona kipindi cha kwanza Simba Queens walijaribu kufanya mashambulizi makubwa lakini hawakupata chochote. Lakini kipindi cha pili muona mmepata goli moja na limedumu hilo hilo.
Yaani kweli ni kweli, lazima tukubali kwanza kipindi cha kwanza walikuja wakatupa pressure kidogo. Lakini unaweza ukaona namna gani usajili uliofanyika. Kuna ile namba 10, ile jezi namba 9, ile jezi namba 10. Mimi binafsi yangu mimi ni surprise kwa sababu niliyekuwa namtegemea sio yeye, lakini kwa ubora wa viongozi namna ambavyo wamefanya usajili mzuri sana. Kiukweli timu imecheza vizuri na imeimarika. Yaani sasa hivi sasa ubora wa timu tuliokuwa nayo ya watoto wa kike, yaani kwa timu hii ya wanawake unayoiona hii timu ya wanawake hii timu ya wanawake ikikutana na wakubwa hii inawaweka. Mimi nakwambia kabisa.
Inaweka?
Hawa wanawake kwa timu hii ikikutana na Simba kubwa wale inawapiga. Wakina Chemaloni kwa beki unaona ile Fuadi pale. Unaona yule mtoto jezi namba 10 yule kwa Chemaloni anapita pale. Anapita na anaenda anaweka. Ya, timu imeimarika iko vizuri, watoto wamecheza, wamepambana sana. Namna ile ndio tunataka. Tunawapa support, muona namna gani walivyokuwa wanacheza. Wamejitahidi sana. Kila idara walikuwa wanacheza vizuri sana.
Mvua kama ilitaka kukatisha hivi dabi ingekuwa historia, ingekuwa dabi ya pili kukatika, yani kutochezwa.
Ilitaka lakini haikutaka. Yenyewe ilikuwa inaogopa, inajua kabisa kwamba Watanzania wote asilimia kubwa tarehe 8 walitegemea kuona dabi. Na leo tena jamani itakuwa sio kweli. Mungu wetu, Mungu kwetu sote. Yaani tarehe 8 tumekosa dabi na leo tukosa dabi. Mvua ilitaka kutuharibia, lakini tumeomba Mwenyezi Mungu kwa baraka zako na mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwa Kwaresma mvua iondoke na ikaondoka.
Kwa ushindi huu waje wakubwa.
Waje. Na wasikiliza nikwambie, sio waje. Wasije kabisa kwa sababu hatuchezi. Hatuchezi.
Bodi ya ligi wanataka mchezo.
Bodi ya ligi wanataka. Lakini nikwambie kitu kimoja. Kama wewe ni baba bora wa familia, unabagua mtoto mmoja unakaa na watoto wengine, wewe sio baba bora wa familia. Hasa sisi tunaondoka. Kaa nao watoto wako, wafuga mbuzi. Kaa nao, sisi tunafanyaje? Tunaondoka kwa sababu sisi wote ni watoto wako. Kama unashindwa kututhamini sisi wote, heshima unapata wapi? Ikiwa wewe ndio mtu pekee ambaye unatakiwa uilinde heshima.
Okay.